Tarehe 8 mnajua wanafunzi wameanza kuripoti mashuleni. Moja, shule zinaendeshwa za serikali zinaendeshwa bila ada. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba ni marufuku kwa shule kuweka michango ya lazima ambayo mtoto asipotoa michango hiyo au mzazi asipotoa mchango huo, mtoto ananyimwa kwenda shuleni. Ni marufuku kwa shule yeyote kuweka michango ya lazima ambapo mzazi au mtoto asipotoa mchango huo, mtoto atakatazwa kwenda shuleni. Naomba nirudie tena loud and clear. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekamilisha utaratibu wa kutoa elimu bila ada mpaka kidato cha sita. Hatutarajii mzazi aambiwe atoe mchango wa lazima na shule ambapo asipoutoa mtoto hatoenda shule. Naamini hili linaeleweka na hatuna haja ya kusema zaidi ya hapo. Wako wazazi wamekuwa wakitoa michango ya hiari na ziko shule wazazi kwa hiari yao wamechanga, wamenunua mpaka gari la shule. Shule moja yuko Morogoro. Wale tunawapongeza, tunawashukuru na tunahimiza wengine michango ya hiari iendelee, lakini mtoto asirudishwe nyumbani kwa sababu eti hajachangia dawati, eti hajatoa shilingi ngapi sijui. Hairuhusiwi. Ila wazazi wakikutana kwa hiari wakasema sisi shule ni yetu, au waliosoma kwenye shule ile wakasema hapa tunataka tuchangie kuweka uzio, tunawahimiza, tutafurahi. Na wakianza ujenzi kwa michango ya hiari, tuko tayari kama serikali kwenda kuongeza nguvu kukamilisha kazi yao. Hilo moja. La pili, matokeo ya mtihani darasa la 4 na form 2 yametoka, tumeyaona. Shule iliyompokea mtoto ikakubali ada ya mzazi wake, tusisikie inajaribu kumuondoa mtoto kwa sababu hajafanya vizuri, ili wao wabakize wale watoto wenye akili tu. Shule bora ni ile ambayo itakaa na kumwezesha yule mtoto afanye vizuri. Watakaoambiwa warudie, watarudia, lakini ukitaka kutuambia shule yako ni bora, tumlete mwanetu kwako, tuonyeshe basi hata yule mtoto ambaye amesuasua unaweza ukamshika mkono akaenda vizuri. Ndio maana tulisema ule utaratibu wa kuchagua shule bora kwa kuangalia matokeo ya mwisho tu yalikuwa yanaponza mambo mengi, mojawapo hilo la kuchuja watoto, badala ya kuwasaidia waendelee vizuri wanaondolewa shuleni. Kwa hiyo tunaomba tusisikie shule ambayo imempokea mtoto, imepata ada, imekuwa ikimfundisha mtoto hakufanya vizuri sana kidato cha pili, hakufanya vizuri sana darasa la 4, eti shule sasa inataka kumuondoa shuleni. Mlijitolea kwa wazazi kwamba mtawalea na kuwafundisha wale watoto, twendeni pamoja tuwasaidie hao watoto. Ametetereka hapo, kuna nafasi ya kumsaidia kwenda vizuri zaidi. Hili zaidi ni kwa shule binafsi, lakini hata za serikali, usipende kudhani kwamba baadaye matokeo yakiwa mazuri sana basi shule yako ikasifiwa kwa kuchuja na kutenga watoto. Tuwalee wale watoto ambao kufanya vizuri wamalize masomo yao vizuri. Sisi tutakuja kutafuta namna na tutakuja tu kutangaza namna ya kufanya ranking ya shule kwa kuangalia mtoto aliingiaje pale na alimalizaje. Mtoto aliingia average, amemaliza excellent, ile shule ina haki ya kutembea kifua mbele. Taratibu utaendelea, tutaangalia namna ya kufanya, lakini kwa sasa hivi hilo tunaomba tuzingatie. Wazazi wanalalamika kwamba mwanangu hakufanya, amefanya, amefaulu, lakini hakufanya vizuri sana. Sasa tayari shule inaanza kusema huyu hatukutaki. Si ulimpokea? Ulituhakikisha kwamba unajua kufundisha? Na la tatu hilo la kufundisha shule ambazo tumemtangazia mzazi kwamba shule tuna walimu wa kutosha. Shule tuna walimu wa kutosha. Alafu wakati wa mwisho wa muhula mnasema lazima tuendelee kumfundisha mtoto shuleni. Mnawanyima watoto kwenda kupumzika, lakini tulisema tuna walimu wa kutosha. Tujaribu kuzingatia kalenda ambayo kamishna wa elimu ameitoa.
Tuangalie namna ya kufanya. Kama kuna remedial class hapa za kufanya hapa na pale, lakini tuzingatie sana kwamba watoto wanahitaji kupumzika. Sasa likubwa zaidi kuliko yote ni shule hii hapa. Tunasubiri jina kwa hamu sana, mstahiki Meya. Nadhani siku tutakapomleta mgeni tutamtafuta bosi mmoja, sio waziri, ambaye atakuja kuzindua shule. Nadhani siku hiyo utakuja kututangazia hapa na diwani yuko hapa, tutalijua kwa sababu hii shule inastahili kupata jina murwa sana ambalo kwa kweli linaenzi juhudi za serikali hii ya awamu ya sita ya kujenga na kuendeleza miundombinu ya elimu. Asante.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.